Hivi Dasifa, kwa hapo ulipofikia, hizi ibada za kila siku unazokuwa unazifanya, una uwezo wa kuziacha?
Ndiyo. Ndiyo.
Mfano hata kwa siku mbili tu.
He, ndio maana nimetangulia kushtuka kwanza, nikajiuliza nataka kuniuliza swali gani?
Eh, eh, ukae mbali na ibada.
Kwamba nikae mbali na ibada. Sasa mimi mama, uongo mbaya.
Eh, mm, mm.
Mimi bila ibada nitaitwa majina yote, mama cha wote, mama huruma, jamvi la wageni, maji mara moja kama maragembea, boda boda, choo.
Ah, wewe Dasifa. Ah, kwa sababu gani sasa?
Sababu choo hakichagui mtu, mtu ambaye tumbo limevurugika, naye alisha vyovyote, mtoto mdogo anapokelewa.
Eh, eh, ndio.
Boda boda achagui abiria, anayemuona yeyote, ah, wapi mama?
Eh, eh,
Sehemu fulani, wapi mama? Sehemu fulani.
eh, eh,
Kwa hiyo jamvi la wageni, vijana wanasema gani?
eh,
Ah, kuna yule, yani yule ukiwa na shida naye sio mpaka umfuate, mpigie simu anakuja nyumbani kwako dakika hiyo, mwambie njoo bwana na shida huko, hata usipompa hela mkopo, mwambie na shida, njoo huku, njoo huku kwangu na shida na wewe, nimezidiwa, njoo hapo tulize hali ya mambo.
eh, eh, eh. Mkope nimezidiwa. Eh,
Anakuja alafu hata usipompa hela hana shida, yani wewe hata anywe soda tu nyumbani kwako tayari ameridhika.
eh.
Sasa sisi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ambazo zimetutuliza.
Ah, ah, kwa kweli.
Bila Mungu tusingeweza.
Eh, kabisa Dasifa, kabisa.
Bila Mungu nisingeweza. Na ndio maana tunang'ang'ania sana.
Mimi niliwahi kumwambia siku moja Dasara, nikamwambia Dasara, mimi asilimia, yani uwaga najipa uhakika 100%.
Ndio.
Nisingekuja hapo kanisani kuzifanya hizi ibada. Sasa kama sio watoto sita ningekuwa nimeolewa na mlevi, mlevi chaka, alafu kama sio watoto sita.
Na kwa bahati mbaya shetani anatoaga mbinu. Muda mwingine unaweza kukuta haujaolewa ndio, ila umezalishwa au pengine hujazalishwa, ila ni jamvi la wageni.
Mm. Mm. Ah, acha, acha habari yake.
Yaani kila mtu anaye lazima akukalie.
Anapita na mimi. Eh.
Yaani jamvi la wageni. Kwani jamvi la wageni nachagua mgeni?
Ah ah.
Kwamba mgeni si yeyote, yani akifika karibu jamvi limetandikwa, amekaa.
Ah, yeyote tu. Ana anakaa.
Akifika, maneno haya sio kwamba tunawacheka, ila tunatumia maneno ya namna hiyo pengine uweze kushtuka na kujua kwamba mwili wako sio mwili wa kuchezewa chezewa.
Mm. Ndio. Eh, ni kweli. Eh, ni kitu cha thamani sana.
Unajua, na mimi nashangaa.
Mm.
Unakuta vijana hata kwenye mitandao humu wanakuwa na namna nyingi za, yaani najiuliza kwamba hivi mimi Sifa hata kama ningetaka kuolewa.
Mm. Eh.
Hao vijana nafikiri kwamba tukikutana kwenye mitandao da Sifa, kwenye comment na kwenye mitandao da Sifa, mimi nimekuolewa na kupenda, na mimi ndo kicha kivimbo kwamba yani kuna kaka amesema yuko hivi na hivi anaishi sehemu fulani, nasema ase.
Eh, eh, eh. Ah. Hey.
Mimi hata kama ingekuwa ni kuolewa.
Ndio.
Yaani sio tumeonana tu sehemu moja basi Mungu amesema nichunguze maisha yako, nijue historia yako.
Eh, ndio ni kweli. Ndio.
Na kusema hivi sio kwamba basi ndio unasema nataka kuolewa. Yaani nasema hata kama ningetaka kuolewa, sio mtu ambaye ningekurupuka tu, yani kwamba ni mtu selective pia.
Ni kweli. Eh, ndio, ndio. Ah, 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 ah. Na unajua Dasifa, kuna mwingine anaweza kusema hivi, unasema hayo wewe kama una nini cha ziada? Sina kitu, ila mimi nasema ni sina.
Sina, yani sina cha ziada ila nasema na wewe sema. Na huko kwenye mitandao kila mtu anatangaza cha kwake.
Kwa kweli. Ah, kwa kweli.
Kuna anayetangaza anapiga picha yuko uchi anatangaza, anaambia pale wanaume mimi ni cha wote.
Eh. Eh.
Mwingine anauza video zake za uchi, mwingine yani kila mtu ana cha kwake.
Ndio. 5,000 5,000 akiamua auze 2,000 2,000, kuna mwingine anauza 7,000.
Ni yeye.
Ni yeye, uamuzi wake.
Mwingine anaingia TikTok live au YouTube au wapi, amefunga tu taulo limeishia hapa.
Eh.
Na hapo anapokuwa ametegeshea simu hivi anajifanya kama alioni kama anataka kuteleza, ni kama analifunga funga hivi.
Lina eh.
Lengo sio kulifunga, lengo ni ili waone, pengine waone manyonyo.
Eh, eh, kwa
Anajifanya limefunguka, anafanya hivi, anafunga. Hey, karibuni na karibu bro. Nipo.
Eh, nimekuona unasemaje hapo?
Amefunga tena, amefungua, amefungua tena taulo lake.
Ah.
Amelifunga, yupo uchi, anatangaza vya kwake.
Ni kweli.
Sasa na mimi na haki ya kutangaza, na mimi kumtangaza Mungu ambaye amenisaidia.
Eh. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Hai, wewe unatangaza, unasema wewe ni mama huruma, unauza mwili wako, wewe ni mama, yani wewe una shida, una masharti mengi, ubagui.
Kabisa. Ehe. Eh. Cha wote. Hauchagui haubagui, mfupi mrefu mwembamba.
Akitokea mtu wewe unaishi sehemu fulani akutumia nauli, njoo huku na shida na wewe, unafika kwa wakati, unakaa siku unazotaka.
Unafika.
Akitokea mtu pengine wewe uko Mwanza na kukatia tiketi uende Dar ukae wiki, tayari amekata tiketi ya ndege tayari umeenda.
Eh, eh. Umefika. Eh, ni kweli.
Sasa na kwa sababu na wewe unajitangaza na mimi unasema
Eh. Nitaka sema endelea kuzitaja hizo sifa. Zitaje tu sifa, zitaje.
Kwa hiyo na mimi nasema ambacho kinanisaidia, na mimi nakikazia kwamba jamani, huko hakuna raha, huko hakuna chochote.
Eh. Ndio. Eh. Haipo. Ah, kipo, akipo.
Ukija kuamini mpenzi uliyetoka naye leo akisha kudhalilisha tu, Akisha kujua tu, akisha ujua mwili wako, akisha zini na wewe, kuisha habari, anakuona yeye.
Mm. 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 Yaani tayari. Tayari.
Yaani ndio hiki ambacho nimekifukuzia. Anisimulia Damode. Damode, unajua historia yake, aliwahi kusimulia kusema kwamba yeye alikuwa yani kama ni umalaya sana, amemtumikisha sana.
Ndio.
Na ndio maana unavyosemaga kanisani eti Mbarikiwa kanisa lake wote ni watakatifu. Tumechukulia watu, kila mtu na historia yake.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa anasema kuna rafiki yake mmoja alikuwa, kuna mbaba alimfukuzia. Akamtafuta miaka mingi akamkataa, siku moja akamkubalia. Sema siku aliyolala naye alimtemea mate. Pumbavu. Yaani wewe ndio umeniendesha siku zote, hamna kitu.
Ona ni aibu kubwa dada Sifa.
Akamtemea mate, sema yule dada alitia huruma ndo akawa anamsimulia, sema dada yaliyonikuta.
I see.
Yule amenitafuta muda wote ule. Bwana tumekutana leo sehemu fulani kwenye chocho zetu. Sasa amenitemea, yaani amebanja kabisa. Sasa thamani ya mtu ni akiwa mbali, thamani ya kitu ni kikiwa mbali, ila kuna thamani isiyochuja.
Kwa kweli. Ndio. Ndio, ni kweli.
Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Ni nani?
Maanake wanawake ni wengi duniani, ni wengi.
Wengi sana, wengi sana.
Na mtu aoi wanawake 20 na anamuoa huyu.
Mmoja.
Sasa katika wanawake maelfu na maelfu, mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Yupo. Kwa kweli.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Na kweli, ni kweli.
Na upendeleo ni ubatili, ila mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Huyo ndiye atakayesifiwa.
Watakusifu ya uongo uongo. Unajua nimeshangaa.
Uongo, kwa sababu ana shida na wewe.
Sijawahi kuona kijana ambaye amezini sana au ametembea tembea sana, amewachunguza wanawake sana, amepitia wanawake wa kila namna, kwamba amefika wakati wa kuoa, basi anasema mimi namtaka mwanamke ambaye ni mzinifu sana. Ni kijana kuwa malaya, yani sijui nitumie jina gani kijana ajielewe kwamba hata awe mzinifu, yani kama mbwa tuseme, nitumie neno hilo hata kama ni gumu.
Alikuwa anapita na kila kitu. Ndio, ndio.
Akifika wakati anataka kuoa anasema yani mimi nataka mwanamke atoka kwa Bwana, mcha Mungu,
Mcha Mungu, mwenye hofu ya Bwana.
aliyetulia, ambaye nikimwacha na nyumba sitakuwa na mashaka kwamba wanaume wakipita watamchukua, au nikimwacha na watoto wangu asije akamfundisha tabia mbaya, au pia anajishughulisha alafu anamcha Mungu.
Alafu anaenda mbali zaidi anasema yani nataka mwanamke ambaye hajawahi kuzini. Hajawahi kuwa na mwanaume.
Namtaka BIKIRA. Sasa unajiuliza wewe ulipo, wewe uliowaharibu wachukuliwe na nani?
Anatokea wapi Mungu wangu?
Alafu anajisifia, anapita mtasema, yule dada umemwona yule? Mimi hapa, mimi ndo nimempitia, mimi hapa.
Tayari.
Alafu akisema vijana wamekaa hapo sasa, kuna yule dada ana msimamo yule ameokoka, sema we nani?
Nani?
Yule nishampitia.
Shapita.
We muongo. Yule nimempitia. Nipe simu hapo, nipe simu. Nimpigie wani hapo. Unaona namba yake? Unaona? Baby, hello. Umeona? Wanasikiliza hapo, wameweka loudspeaker.
Si huyu?
Unaona? Nimuite aje hapa muone. Nimuite. Nimuite aje kwangu muone, niwapigie na picha nikiwa hizi picha nimepiga nikiwa naye kwangu. Najiuliza Mungu we. Sasa wewe uliowaharibu waolewe na nani?
Wachukuliwe na nani sasa? We.
Kwa hiyo ni kugawana. Aliyeharibiwa na Juma anaolewa na Hamisi. Alafu aliyeharibiwa na Hamisi anaolewa na Juma.
Anaolewa na Juma. Wanasemaga hivi Mungu.
Aliyeharibiwa na Elisha anaolewa na Daudi.
Aliye Elisha anamchukua.
Aliyeharibiwa na Daudi anachukuliwa na Elisha. Yaani kubadilishana kwa sababu umewaharibu wengi.
Ni kweli.
Sisi tunamshukuru Mungu sana.
Wanasemaga malipo ni hapa hapa duniani. Ni kweli mbinguni hapo. Hapa duniani utalipwa.
Na alafu sisi tumshukuru sana, ndio maana hatuwezi kuacha ibada.
Ndio.
Kwa sababu hata mzee wetu aliwahi kusema, mzee wetu Mbarikiwa, kwamba mimi mabinti wazini walipotoka huko, ila akifika kanisani kwangu sio rahisi.
Ndio.
Unajua wengi wanafika makanisani wakiwa wameokoka, ila akifika kutana na wale vijana waimba kwaya wale ndio wanaomharibu.
Ni kweli.
Mabinti wengi wanaharibikia makanisani, sio kama wanaharibikia mitaani.
Ni kweli. Ni kweli kweli. Kweli kweli.
Unakuta amekulia kijijini au amekulia kwenye familia fulani ya maadili, ila akishajitambua tambua kusema nikaende na mimi kanisani, huko huko ndiko anakoharibiwa.
Nikasali. Analibiwa, ndio.
Napenda hata historia ya bibi yangu yule wa Kigamboni, Mama Beda au Rose Beda anaitwa.
Ndio.
Anakwambia, anasema mimi nilipotaka kuolewa kuna kijana ambaye anataka aliahidi kama atanioa. Kwanza ni alivyonitaka, nilivyolala naye nikajipa moyo kwamba labda si ndio atakayekuja kunioa. Baadaye nikajua amempa mimba binti mwingine. Nikaamua nimwache. Sasa pale pa kusema nimwache, nikaanza nikasema hapa sitaki tena kuchezewa. Na hivyo tokea nataka kuolewa, mume wangu aliyenichumbia nimwambie ukweli kabisa kwamba mume wangu ni kweli umenipenda, ila kuna mpumbavu mmoja alinichezea. Haya, mume wake akafurahi akasema sijawahi kusikia mtu kama huyu kusema kabisa.
Na ni kweli ni adimu sana.
Ehe, akasema kabisa mimi sijachezewa sana, ila kuna mmoja aliniahidi tutaoana, baadaye nilipokuja Kujua amempa mimba, na kwa bahati nzuri akaja akamwonyesha kwamba unamwona yule ndiye aliyeniharibu mpaka mimi ukakuta ni mwanamke.
Ndio.
Ukakuta amenipitia ndo yule. Kwa hiyo watu kama hao ni adimu sana mtu akusema ukweli. Sasa sisi tunachomshukuru Mungu.
Ndio.
Usimamizi pia wa kanisani umetusaidia. Kwa ndio maana tunampenda mchungaji, tunampenda kiongozi.
Ndio.
Tunampenda sana sababu usimamizi aliouweka, wewe kukuta binti asingizeta ameharibiwa kanisani. Amecheza. Jamani, kwetu kwenye familia yetu hata kama kanisa limefungwa, ila sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu na namna alivyotusaidia. Basi neema ya Kristo iwe nao na ikupe, Mungu akupe neema ya kuweza na kuyaishi maneno haya. Amen.